Karibu tena katika darsa za Maalim Shafii The Don. Kijana mwenye maarifa ya ulimwengu unaonekana na usioonekana pia. Mwenye kujua tofauti ya nuru ya jua wakati wa mchana na nuru ya mwezi wakati wa usiku. Na leo katika darsa Maalim ameamua kutuletea somo ambalo linamhusu Mungu wa Misri na nguvu yake. Lakini pia Maalim Shafii The Don ni mwandishi wa kitabu cha tiba asili kinachopatikana kwa gharama ya shilingi 50,000 tu. Unaweza sasa kumpigia Maalim Shafii The Don kwa simu namba, anza na alama ya kujumlisha 255 692 007575 au mtembelee katika peji yake ya Instagram, anatumia don_Shafineyz. Maalim Shafii The Don leo darasani anatuletea Mungu wa Misri mwenye nguvu ya ajabu sana. Mungu anayetumiwa na watu wenye nguvu duniani. Mungu anayehusishwa na imani ya chama cha wajenzi huru, yani Freemasons. Tega sikio kijana uliye mtaani hii leo. Tega sikio kijakazi mwenye kutaka kujua siri ya tajiri wako hii leo. Bila shaka utakuwa tayari umekutana na watu maarufu ambao huwezi kuwatazama usoni pindi wakiongea, wakitoa amri na wenye kuogopwa hasa ikisikika sauti yao tu. Bila shaka umekutana na watu wenye hisia kali sana, kiasi kwamba ukimsema tu yeye hujua bila kuambiwa na mtu mwingine yeyote yule. Wapo matajiri wanaotoa mawe ya dhahabu kila siku migodini. Wapo matajiri ambao kila ambalo hulifanya wanafaulu kwa kiwango kikubwa sana. Wapo masikini wanaosota miaka nenda miaka rudi, kila jambo ambalo hujaribu linakataa. Hata watoto wao kushindwa katika mitihani shuleni, majirani kuwachukia na kuonekana mzigo kwa hatua wakanyagapo ardhini. Sasa leo Maalim Shafii The Don anatupeleka Misri. Misri ilitumika kama taifa muhimu katika historia ya dunia kwa sababu kadhaa. Kwanza, ilikuwa ni moja ya falme ya kale zaidi, na pili kwa sababu ni kuwakilishwa na mgongano wa mifumo ya dunia ambayo walikuwa mfanoe katika Daniel chini ya vichwa, mfalme wa Amerika Kaskazini na mfalme wa Kusini. Unabii Misri unapatikana katika Ezekieli 29 mstari wa kwanza na 32 mstari wa 32. Israeli ilivyo kufuatia unabii juu ya kuanguka kwa Misri. Yawezekana umeona nguvu ya Misri sasa. Wafalme wa Misri wengi wameshinda vita kwa kutumia miungu mbalimbali wakati huo. Kwa jinsi imani yako inayokuwa thabiti ndivyo walivyojiongezea nguvu zaidi. Alama ya nguvu yenye wafuasi wengi duniani yenye asili ya Kimisri ni HORUS. Sasa HORUS ni nini? Yawezekana hata bosi wako anayo alama hii mwilini mwake, lakini huijui na hujui maana yake. Yawezekana una mpenzi ambaye upo tayari hata kuyatoa maisha yako kwa ajili yake. Unamtii kila ambalo anakuamrisha, hujielewi kwake. Upo tayari hata kugombana na ukoo wako wote, na kila mkikutana mwilini mwake unaona kuna michoro michoro yenye nembo kama jicho la mnyama hivi, na ukiuliza maana yake yeye anakueleza ni urembo tu. La hasha! Unaweza kuwa ni mtumwa wa mapenzi kwa kumpenda mtu ambaye anakutumia wewe na nyota yako kwa wakati mmoja. Kiufupi, unakuwa ni mateka na mtumwa wa mapenzi.
Misri inatawala dunia kupitia alama hii ya jicho itwayo HORUS. Watu wakubwa duniani wenye nguvu kubwa wana alama hii mwilini mwao au kwenye vyumba vyao huwa inawekwa alama ya jicho usawa wa kitanda kwa juu, yani mhusika akiwa amelala basi anakuwa mkabala kabisa na hilo jicho, yani kama linamwangalia hivi. Je, unajua maana yake ni nini? Sasa Maalim Shafii anasema tulia darasani. Jicho la HORUS linajulikana duniani kote. Ni muundo kama pembe tatu hivi. Ni kamili kwa wanaume na wanawake. Yaani mwanaume mwenye kulitumia huitwa mfalme na mwanamke huitwa malkia. Alama hiyo asili yake ni askari mmoja jabari kupoteza jicho lake moja wakati wa vita, akilipiza kisasi mara baada ya kuuawa kwa baba yake. Miungu ilimpa nguvu mtu huyo, naye alipotea wakati huo huo, na nguvu zake kubaki katika upepo. Hivyo mwenye alama hiyo basi huwa na nguvu za namna hiyo, lakini kuna namna ya kuzitumia na nguvu hizo hazimkai kila mtu, bali ni wale wenye tunu hiyo au maarifa hayo pekee. Wapo wasanii maarufu duniani ambao hutumia nguvu hizo za Mungu wa Misri kwa matumizi yao binafsi, ikiwemo kusaka heshima na kutawala kwa nafasi zao. Nyota wa muziki duniani ambaye pia ni mwigizaji, ingawa amejikita zaidi katika muziki, Christopher Maurice Brown maarufu kama Chris Brown. Yeye anamtumia Mungu huyu kwa kumtaja, na katika mwili wake pia ana michoro ya tatuu 26 ikiwemo tatuu ya Mungu HORUS. Chris Brown ana wino nyingi sana katika mwili wake wote. Tatuu zake huheshimu watu katika maisha yake ambao ni muhimu zaidi. Lakini zaidi ya hii kuna wino nyingi ambazo zinashikilia umuhimu wa imani yake na nguvu yake ya umaarufu. Alichora tatuu yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 13, ikiwa ni alama ya jicho ambapo watu hudhani ni Freemason, kumbe ni Mungu wa Misri. Watu wa leo, watu kama Chris Brown, wanaelezea maana kadhaa kwa jicho la HORUS, ikiwa ni pamoja na ulinzi, hekima na umaarufu. Kila mmoja anayejua vizuri sana nguvu ya Chris Brown. Ana wafuasi zaidi ya milioni 100 kwenye mitandao ya kijamii, na watu hawa mara nyingi hupata mtoto wa kwanza wa kike. Mtazame Sean Carter maarufu kama Jay-Z na watu wengi maarufu bara la Amerika na Ulaya. Tazama nguvu zao na tazama watoto wao pia. Mtazame nyota wa mpira wa miguu duniani Cristiano Ronaldo. Yeye hana tatu ya jicho mwilini mwake, bali yeye hutumia njia kuonesha kitovu chake, yani kuvua jezi uwanjani kama ni ishara ya kushangilia goli au mpira ukimalizika. Akivua jezi, mtazame vizuri sana jinsi anavyofanya. Yeye huonesha kitovu ambacho kinabeba dhana ya jicho moja, ambayo ni alama ya Mungu wa Misri. Mungu wa Misri mara nyingi huhusishwa na jicho la Providence. Hata hivyo, ni tatizo kulinganisha maana ya alama hizi zaidi ya watazamaji kuwa chini ya jicho la macho ya nguvu kuu. Ni wao wenyewe tu wanaelewa namna kutofautisha, isipokuwa watu wa kawaida tu wasio na maarifa yoyote yale. Wao hawaelewi na wengine kuona ni urembo tu. Nguvu ya Mungu wa Misri hutumika zaidi katika anga za kimataifa. Yupo mdukuaji maarufu duniani, mdukuaji mwenye asili ya Afrika ya Magharibi anayeisumbua dunia. Mdukuaji huyo yeye kazi yake ni kuiba fedha katika mabenki.
Sehemu za starehe na mahoteli makubwa sana yenye kuchezesha kamari. Jamaa huyu yeye ana tatuu hiyo mwilini mwake, na mara alipohojiwa alisema alama hiyo ni ishara ya mpenzi wake ambaye alimtoa bikra, kwani siku hiyo mwanamke huyo alilia sana na muonekano wa macho yake ni kama mchoro aliyeuchora sehemu ndogo ya mwili wake. Lakini siyo kweli. Jamaa anatumia nguvu ya HORUS kuihangaisha dunia. Uwezo wake ni mkubwa sana. Anaishangaza dunia kwa kila hatua na uwezo wake alionao. Siyo mwingine, huyu ni mkali wa udukuaji Bwana Hushpuppi. Wapo watu wengi ambao hufanya uhalifu na vyombo vya sheria kila vikijaribu kuwakabili, huwa ni ngumu sana namna ya kuwadhibiti. Watu hao hutumia nguvu ya Mungu wa Misri, na mwenye kuweza kuwadhibiti watu hao ni wale ambao wana nguvu kama hizo. Maalim Shafii mara kadhaa hufanya ziara falme za Kiarabu. Watu wake wa kichwa humwamuru kutembea maeneo hayo ili kujifunza kwa kuona na kutengeneza mahusiano nao, kwani huko watu wenye maarifa ya ulimwengu usionekana huishi kama waishivyo wanadamu. Maalim Shafii the Don anaweza kufundisha kuhusu Mungu wa Misri, kwani yeye amefika mahala ambapo watu wa kawaida hawafiki, na kama ukifika basi huwezi kutoka mzima wa akili, kwani kuna maarifa makubwa sana huko yenye kuweza kumkaa mtu mwenye shani ya kitabibu na mtatuzi wa shida za kijamii bila ya upendeleo. Na huyo ndiye Mungu wa Misri. Kwa maelezo zaidi pia mpigie Maalim Shafii the Don sasa. Anza na alama ya jumlisha 255 692 007 575 au mtembelee kwenye akaunti yake ya Instagram. Anatumia don_Shafineyz. Mwandaaji wa darasa hili anaitwa Maalim Shafii the Don na msimulizi ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.